Salama tushikamoo.
Baba, hivi wewe mpaka saizi haujafungulia mbuzi, ng'ombe haujawafungulia. Kuna matatizo gani mdogo wangu?
Nilikuwa nasafisha banda alafu ndo namalizia kunywa chai sasa hivi.
Hawa mbuzi saizi wanakonda. Ng'ombe wenyewe wanakonda. Baadaye ukae uangalie umekuja hapa kufanya kazi hizi. Sio kuja hapa kucheza cheza. Unalala mpaka saizi maana yake nini? Hamna bosi, kitu gani huu? Si upuuzi unaofanya huu? Mara mwanzo na mwisho. Unaamka saa 12 unaangalia mbuzi hawa, unawatoa, unasafisha banda, unatoa ng'ombe, unasafisha banda, huyo wa maziwa huyo unakamua. Sasa maziwa gani mpaka saa 3 haujakamua? Unataka kazi au hutaki kazi? Acha huo upuuzi sasa. Kama unataka kweli kazi, acha huo upuuzi. Na kingine, na kutaarifu, leo tuna mgeni hapa anakuja. Kuna mjomba wangu anatoka mjini.
Hakika.
Kwa nini unauliza wa kike? Anakuhusu nini wewe? Nimekwambia kuna mjomba wangu anakuja hapa, sawa? Awe wa kike awe wa kiume utamuona hapo hapo. Lakini ujinga ujinga wako sitaki. Utundu tundu wako kipungu pungu usiokuwa na kichwa wala miguu sitaki, sawa? Kuwa makini na umsikilize, akikutuma hiki zingatia, akikuelekeza hivi zingatia, sawa bwana?
Sawa.
Nataka ufanye kazi, acha huo upuzi upuzi huo. Nitakurudisha kwenu mimi huko Chakwale huko.
Hamna bwana.
Jinga wewe.
Sasa samahani bwana.
Sasa ufungulie mbuzi basi. Nini?
Nilikuwa na shida na niliyo ya mwisho.
Ushaanza mambo yako. Wewe buku ya nini sasa?
Kuna kitu fulani hapo nimekiona sana nilikuwa nataka.
Nitakupa baadaye, ngoja kwanza nijiandae na chai kwanza.
Haya.
Ndio wewe.
Oh, haraka.
Ndugu yangu, sio kuwa hivyo. Yaani umekuwa ni mbaba.
Ah, so mimi mtoto umekuwa mama vile vile.
Ah, ila sikuzidi wewe. Naona unalima lima ili shamba lote lako.
Ndio hivyo tumepanda panda mahindi na nini. Yeah.
Leo umejitahidi.
Asante, karibu nyumbani basi.
Ah, asante, mimi ndo nimefika. Tutaonana usijali.
Kweli.
Sasa nitakusaje kuonana na wewe, ndo mwenyeji wangu, wewe ndo tumesoma wote, wewe ndo kila kitu.
Utakuja unapakumbuka kweli?
Ah, wewe uko mjini ndo kunifanya hivi nisahau nyumbani? Yaani kwako wewe siwezi kukusahau.
Kweli.
Ngoja niwahi basi, maana mjomba mwenyewe nampigia simu apatikane, anaweza kawa amefika stendi au yupo nyumbani, siwezi jua.
Basi poa, nadhani hiyo baadaye tutaongea mengi.
Basi poa, kaa. I say. Haya.
Hatari sana.
Mjomba.
Ulikuwa unapika nini?
Ah, mjomba napika tena. Si unajua tena mpwa nani mko yako hayupo basi hapa matatizo.
Ah. Una lost tu kwa hiyo unakaangiza tu.
Karibu sana mjomba.
Asante mjomba.
Karibu sana.
Kaa.
Ah!
I say siku nyingi.
Habari za safari.
Ah, namshukuru Mungu sijui wewe.
Nimekaa stendi na kusubiria. Na kazi ya kushangaa tu magari, kila gari linakuja nauliza jamani mjomba wangu hayupo?
Tumefika pale, kuna sehemu moja hivi korofi korofi, kuna maji pale. Kuna matope mengi.
Ah, sasa unajua tena kipindi hiki cha mvua bwana matatizo barabara zenyewe kidogo zina mushkeli mushkeli.
Ehe.
Vipi lakini salama?
Sasa pale pale ndo ninakupigia simu mjomba, kila nikipiga simu haipatikani, kila nikipiga simu haipatikani.
Ah,
Nikasema sasa mjomba vipi tena jamani?
simu bwana mzee nimeacha chaji. Kama unavyojua simu yangu ile simu imejaa mipira kibao, vidagio kibao.
Kama amezani.
Simu ile ina matatizo. Tena mjomba umetoka mjini, hii hapa hizi simu nakuona unazo mbili. Moja uniachie mjomba.
Nitakuachia hiyo. Nitakuachia hiyo usijali.
Mjomba mzee hivi ninavyoongea mboga inaungua. Twende ndani mjomba, taongelea ndani.
Haya, kwani tusaidie mjomba.
Sawa? Ah, wewe acha tu mjomba wana mzee. Na furaha tena. Kwa kweli jamani, karibu mjomba.
Haya, asante.
Karibu sana.
Wewe mtoto. Jambo.
Sijambo.
Mbona ni
Kwani wewe nani?
naitwa Arafa. Mimi Hapa kwa mjomba wangu.
Ah, alafu nilifahamu mji wako tangu jana.
Asante. Nilikuwa naomba maji ya kuoga.
Jagoga. Kuna ndoo. Ah, ndoo zote hapa natumia sasa. Ungechukua hii na hapo unirudishie maji yangu. Ushakuwa mwenyeji wewe tena.
Haya, naomba sabuni.
Utachota
Sasa hivi naogeaje?
Mbona mimi naogea? Naogea mimi. Utachukua na nani. Maji yangu unirudishie sasa. Karibu bwana. Hapa huyo.
Yaani Arafa mjini kumekupenda. Umependeza hatari.
Wewe acha wewe mjini huko shida, nakwambia joto, jua kali vibaya.
Ndio umekukubali.
Umekubali wapi hivyo hivyo tunapambana ndugu yangu. Shoga yangu nilipokuwa nakuja pale bondeni nimekutana na Chris. Hey, usiniambie alivyokuwa mbaba. Ni amependeza mbaba, nakwambia na ndevu zake zile.
Na wewe usiniambie ushaanza kumtamani. Maana yake ulikuwa unampenda tangu tulipokuwa tunasoma.
Amna, mimi nimesema tu amekuwa mbaba mzuri jamani, amependeza.
Utasema kila kitu basi.
Sasa mimi naanzaje kukuficha wewe? Eh? Mimi na wewe tena.
Lakini kweli unampenda.
Sasa hiyo acha iwe hivyo hivyo. Tusitaki kutafuta mambo mengine tena yasiokuwepo. Nimemwona chief alivyonenepa.
Chifu apungue yule. Yule apungue maisha.
Hatari ule ukoo sio kwa kweli. Sio kabisa. Anaonekana ni mzee, unajua tukimwambia mtu umesoma wote amini.
Ndio maana ukajiamua ule jiendelee kwa Chris.
Wewe tena. Hayo maneno yako hayo. Aya, subiri chifu akusikie.
Na niwe chifu?
Sasa ya mahindi shogangu yaliloana na mvua au ulikuwaje? Mbona yameharibika sana?
Wadudu hao wanakula. Tufanye kitu hapa, nipeleke huko mashine tukasage tupate unga tena.
Hilo ndio ubaya. Tukatume na mlenda baadaye kule bondeni.
Basi nikwambie shoga yangu, baadaye nitakupitia. Nikakutembeze tembeze maana nahisi umesahau. Umepasa.
Alafu tuende wapi unajua?
Ha?
Mtoni.
Oni?
Tulikuwa tunachezaga kombe na kina Chris.
Arafa. Safi, karibu sana. Jisikie nyumbani. Sasa Arafa, kuna jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Nadhani unakumbuka kipindi kile tulivyokuwa tunasoma, tulikuwa tunapendana sana.
Kweli.
Sasa sijui mpaka sasa mwenzangu bado unanipenda au ilikuwa mambo ya utoto utoto tu na nini? Mi maana najua kabisa huko mjini kuna wanaume wengi, kuna watu wengi. Inawezekana mwenzangu ushapata mwingine.
Ah, labda nikutoe hofu. Mimi nimekuja kumuona mjomba, lakini kikubwa zaidi kuja kuonana na wewe. Mimi nakupenda kweli na nimekuja kwa ajili yako.
Kweli. Unajua Arafa, mimi kiukweli nakupenda sana, na tangu ulivyoondoka wewe mpaka leo hii sijawahi kuwa na mwanamke mwingine yeyote. Nilikuwa nakusubiri kila kukicha, nikiamka, kukikucha, kukipambazuka, kukifika usiku, yani nakuwa nakuwaza wewe tu muda wote, kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku.
Sawa, hata mimi nakupenda.
Kweli.
Yaani nipo mjini lakini moyo wangu wote uko kwako.
Nafurahi sana kusikia hivyo Arafa.
Sawa, hata mimi nafurahi kusikia hivyo kwamba hauna mtu yoyote zaidi yangu mimi, nafurahi sana. Ehe, unajishughulisha na nini hapa kijijini?
Kiukweli mimi nipo tu sana sana, labda naenda kufanya vikazi kazi vya shambani, lakini sina issue yoyote ambayo nafanya.
Basi usijali, mimi nilikuwa naomba tuondoke wote kwenda mjini.
Kweli.
Kuhusu kazi sijui nini nini usijali.
Kwa hiyo mimi na tutaenda mjini.
Tunaenda wote, mguu wako mguu wangu.
Sasa kule mjini nikishaenda kazi, sijui pa kukaa, kila kitu wewe.
Wewe usijali, uniamini.
Nakuamini.
Sasa shida nini? Mimi nikwambia usijali.
Nakupenda sana Arafa.
Hata mimi nakupenda.
Sana. Kweli. Nakupenda sana.
Ah, mwanangu, kisamvu hicho.
Sio ukione.
Sasa hicho mwanangu patie na wali hicho. Eh bwana, afu kinge na nazi. Mbona mtoi hapo?
Yaani sikiza nikuelekeze. Hichi kisamvu unachokiona, yaani ndani kuna unga robo tu.
Kwa maanisha mimi serious. Mwanangu mchoyo, alafu mbona
Sijakwambia uli, ila nimekwambia ndani kuna unga robo. Yaani kama vipi toka babani kaungeunge huko fresh.
Ah, mimi siwezi kula, siwezi kula kwanza mimi kisamvu na mimi siwezi tofauti.
Basi achana nacho, tuendelee mengine.
Ah, mbona kama umepanic wakati nimekuuliza kibusara tu. Kisamvu kutoka kwa wewe ndugu yangu.
Oi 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 oi. Inakuwaje jamaa?
Malizeni.
Poa, mambo vipi?
Safi.
Upo?
Ipo.
Chris mwenyewe.
Oi, niambie.
Ah, jamani, naomba wewe. Ah, Chris mwisho.
Ah, baby. Hao ndo marafiki zangu nilikuwa nakwambia. Nadhani unawakumbuka, yeah.
Huyu namkumbuka Chief. Alikuwa mtata
Huyu tu na yule.
Kumbuka yule.
mkubwa hivi.
Mkumbuke vizuri bwana.
Ali.
Hapana. Tena
Haiji kumbukumbu.
labda nikukumbushe tu kama unakumbuka kipindi kitu kwa darasani kwa kuna mtoto mtukutu. Yaani kila siku lazima apigwe na mwalimu. Miogo yeye kuiba, kila kitu yeye ndio huyo.
Sawa, nani vile jina lake?
Unamkumbuka? Wewe jitambulishe na wewe, kila kitu nikumalizie mimi.
Asubiri wewe mwambie kitu. Yaani huyu leo alafa nikumbuke mimi kweli.
Sasa makangala usilazimishe kama ukumbukwi. Kale lazima mtu kukumbuka mtu.
Hapana, afu unajua nini amekuwa mbaba, yani si unajua ndevu ndevu nini sasa.
Kwa hiyo mimi ndevu ndo zimeniponza mpaka wewe usinikumbuke mimi, si ndio?
Wewe Makangala kingine huu mwili ukuwa nao. Kipindi kile uko kama mbu mwembamba hivi.
Fresh. Fresh.
Unaona mambo vipi?
Ah, safi ndugu yangu.
Umependeza sana.
Tunaendana. Sasa kikubwa ndugu zangu, mimi nimekuja kuwatambulisha tu shemeji yenu.
Ah,
Wewe subiri umesema?
Nimekuja kukutambulisha shemeji yenu na Mungu akipenda huyu ndiye atakayekuwa mke wangu halali kabisa. Na tukishafunga ndoa yetu mjini naondoka naye.
sasa mjini ndugu yangu una nyumba umejenga kule au ndo kibenteni?
Kuhusu hilo halina shida. Nyumba za kupanga si zipo nyingi tu.
Yaani kwa hiyo nyinyi mnaenda mjini yani. Kuishi huko huko?
Tunaenda. Naenda naye udevu ukanawili kidogo.
Au sio?
Unajua na maji ya chumvi.
Haya bwana, sisi tuko tunapiga piga story. Karibuni tukae. Tuange kisamvu ndugu yangu. Atoka kisamvu ndani kaniambia anaunga robo.
Mungu ananikandia, si ndio?
Ah, hamna. Sasa sikieni.
Eh.
Sisi leo tumekuja tu kuwatambulisha na nini hivyo, siku nyingine ukija hapo tutapiga stori za kutosha, au sio? Uonga robo leo kuleni wenyewe.
Ila toeni taarifa, usije vivi. Hapa kijijini ujue maisha yenyewe mimi nawaona.
Yaani wewe hujaacha tu mambo yako.
Jamani, basi sisi tuwaache. Nadhani
Haina noma bwana, karibu sana. Arafa, karibu bwana.
Haya, asante. Siku nyingine tukija tutatoa taarifa.
Haya.
nakaribisha sana ndugu yangu.
Arafa kakua.
Mimi sio kakua. Unajua hapo kama mwonge utumbo. Yaani wewe yaani umeenda naye eti kwa mimi alafu ananisahau mimi na maana. Ina maana mimi hapa kijijini ndo mzee au na maisha magumu.
Kama umemsoma yule mwanajisikia kishenzi yani. Yaani ajikuta kama vile ndo mzuri sana. Yaani vile anaitwa yaani ananata, anajiona kama vile queen.
Basi umeona mwenye Christian eti naenda mjini. Yaani maana kwa hiyo anaenda kuolewa.
Yaani hata kama enda mjini asitutabie. Mjini si anaenda yeye. Kwa hiyo mimi naenda mjini sijui nini wanalinga mwanangu.
Sikiliza, sawa. Mimi mwanamke akuleta hapa hii sahau.
Achana naye, sio utamfanya nini sasa?
Sawa. Mimi sio kumpa lakini sahau.
Hata kweli dharau.
Eti mimi na madevu nini uongo.
Unayo kweli.
Sawa.
Kama kisamvu mwanangu, kama kisamvu pia.
Wewe nenda.
Bwana mimi naamini nimepambana pambana nimepata hii SL. Kwa hiyo wewe usijali, usijali. Mambo mengine tutasolve, unajua mambo pole pole, mambo yenyewe magumu sasa hivi. Sasa mbona kama unaiangalia hivi hivyo na kama vile una nizi yake kati nimeitafuta nimepata kiugumu sana, wewe hujui tu.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Unajua tunapoelekea tutashindwana.
Sasa tunashindana vipi sasa? Kwa nini tushindane?
Hivi mwenyewe ufikiri Nikuombe 10,000 unipe wiki nikuvumilie. Nimekuvumilia bado nakuja na 5,000 hii kweli. Hivi kweli? Hivi tutawezana kweli?
Ah, kwa sana tutawezana tu, labda uwe na sababu zingine, kwa sababu swala sio kwamba nimekataa sikupi au nimeleta kidogo, kingine nitatafuta nitakupa. Wewe unafikiri hela moja kwa moja sasa hivi inapatikana wapi bwana?
Sawa, sawa. Saa ngapi unaleta?
Saa ngapi? Ah, acha kunipa muda mdogo hivyo bwana. Hizi hela wewe nishakupa hiyo, tulia, sikilizia, nisikilizie, nipe siku 3 4 hivi nijipange tena upya. Na mimi napata wapi hizo hela za haraka haraka unavyotaka wewe hivyo?
Sikia nikwambie. Kama umeshindwa kupata niambie mapema nijue naitafutaje.
Ah, tusifike huko. Nitapata, nitakupa. Unatafutaje au unataka utafutaje? Uone utafutaji unaotaka kwa moyo utaniumiza mimi katika moyo wangu. Nimeshajitolea maisha yangu, mimi nitakutafutia wewe na nitakuletea tu, wewe wala usijali. Umeelewa?
Sawa. Ukipata niletee.
Mafeli wapi bwana? Hayo ndio maneno ya kuzungumza. Mimi nitakuletea tu. Kitu gani bwana? Hela sio shida.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo
Mimi naenda zangu.
baadaye basi uje nyumbani.
Nitakuja.
Unaona ni enjoy kweli, unasemaga hivyo hivyo alafu mwisho wa siku unanichomesha mahindi tu, sikuoni wala nini.
Nitakuja.
Haya, uje basi.
Bye.
Uje kweli basi na wewe.
Ndio hivyo bwana.
I say wewe bala.
Na mimi bwana naweza nikaongoza hata ng'ombe 100 peke yangu.
Toka huko wewe ng'ombe alivyokuwa bishi.
Nachunga mimi.
Ah, wewe.
Nafu mbona nishai kujonga? Kweli tena.
Wapi ulichunga?
Mimi nishachunga maeneo tofauti tofauti sana.
Usinidanganye bwana.
Na katika harakati zangu hizi za kuchunga hizi, kuna siku ng'ombe si aliingia kwenye shimo la choo na mjomba wako huyu huyu.
Ukafanyaje?
Kwa kuwa kuna msaada wote nikamtoa peke yangu. Nilimtoa peke yangu ng'ombe yule.
Hapo umenidanganya.
Kweli?
Wewe ng'ombe alivyokuwa mzito, kilo 100 na umtoe peke yako. Ah, wapi?
Sasa Arafa, mimi bwana kisa cha kukwambia haya yote. Mimi bwana maisha hapa kijijini nishachoka mwenzako.
Kwa hiyo unataka kufanyaje?
Tafutie kazi yote mjini, kwa maana mimi nafanya kazi nyingi bwana.
Kama?
Mimi nafanya kazi nyingi bwana Arafa.
Kama kazi gani?
Mimi naweza nikananiliu nikajenga nyumba. Lori mimi na malori naendesha. Mlinzi wa getini nafanya. Napiga msasa mimi, nakaanga chipsi. Yaani kazi nyingi sana nafanya hapa.
Wewe huyo?
Mimi huyo. Na kitu kingine kama kwa hujui. Hivi hujasikia hapa stori zangu mtaani kama mimi nishakuwa MC nyuma? MC wa maharusi mimi.
Wewe MC. Hivi ukumbini uko watacheka mpaka basi.
Naweza. Sasa ndio unajua sasa hivi watu wanapenda sana kufurahi. Ndio hivyo.
Ila umesikia sasa? Baadaye ukanitembeze tembeze kidogo. Si unajua siku nyingi nini?
Sawa.
Unitembeze tembeze kule mabondeni kule kwenye miwa kule. Shamba la kina nani lile kule chini kule kwenye midizi midizi kule.
Kina Chile.
Hata ndizi moshi labda tutapata.
Sasa haya tuliongea hapa sasa kwenda mjini. Usimwambie mjomba wako, maana yake mjomba wako mimi hatakubali. Yaani kashanzoea kabisa mimi kukaa hapa na mimi kukaa hapa bwana nimechoka bwana mimi mwenzenu.
Sasa nikipata kazi inabidi nimpigie yeye mjomba, alafu ili akwambie wewe.
Bwana usimwambie. Yaani kama tunanili bora mimi nitoroke. Lakini ukimwambia mimi hatakubali yule niondoke.
Sasa ukitoroka na sio vizuri. Bora uage. Au unaonaje?
Nitajaribu. Sasa basi jiandae.
Ni wewe.
Jiandae andae basi mimi kwa naniliwa hapo nikafage fage bandani.
Usijali, mimi bado bado kwanza hapa nitulie tulie kidogo, alafu tutaenda.
Au sio? Basi poa.
Sasa nitakuondoka na simu yangu tena.
Alafu na nicheza na yule bwana.
Umemaliza hadi chaji. Yaani wewe sikuachii tena simu yangu. Alafu
Jiandae andae basi mimi kishafagia na kuja hapo bandani.
hizo nguo zilikuwa chafu.
Sasa hapo ndipo kuchukua majukumu yako kama mke.
Kwa nini unachafua hivi kwanza?
Wewe mwenyewe si unajua huko kijijini kwetu, kwanza ukiangalia vumbi la kwetu huko kijijini tofauti na kwenu huko mjini. Na pia vile vile mashambani, tunakaa sana mashambani, kwa hiyo nguo unakuta zinachafuka sana kwa sababu ya udongo wa shamba.
Mimi nikikusaidia lakini na masharti.
Yeah.
Unaenda kunichumia kunikatia miwa hii mitatu. Leti. Alafu ukiwa unafua unaanza kwanza kwenye kola, unafuata kwenye mikono, alafu ndio sehemu zingine zinaendelea. Sio unafua fua tu usipoelewa.
Na kama nafua suruali sasa naanza kwenye kola gani?
Suruali unaanza miguuni humo kwenye pindo za miguu, alafu kwenye kiuno, mambo mengine yanaendelea.
Ndio maana nakupenda sana.
Taratibu basi, yani unaporusha maji.
Au nikumwagia?
Basi. Basi
Nitakumwagia.
ila nikwambie kitu. Yaani wakati mwingine najiuliza kwa nini sijakujua mapema. Yaani natamani tungeanzia mapenzi yetu toka tumboni, upo kwa mamako tumboni. Eh?
Sasa hayo masiala. Kwa hiyo Mungu ana makosa.
Hana makosa, lakini mimi naona tunapendana sana wewe.
Ila hata mimi nakupenda. Ila mimi nimezidi kupenda.
Basi unashinda mimi.
Ah, mimi nimekuzidi.
Halafu bwana usifanye hivyo. Sasa nikwambie kitu. Siku moja sasa tukishakipata kitoto chetu, kwanza nataka mtoto afanane na mimi, afu awe mwanaume jemedari kidume.
Ha! Ah.
Nini sasa?
Afanane na mimi.
Afanane na mimi.
Awe wa kike. Afanane na wewe wa kwanza wa kike. Wanaofuata ndio watakufuata wewe.
Yaani wanawake mnakupenda kujipendelea. Mimi
Akiwa wa kike sikia, akiwa wa kike anasaidia kazi mapema. Lakini nyinyi wanaume wajeuri.
Kwa mimi mjeuri. Basi watakuwa mapacha. Wa kike na wa kiume.
Wewe na wembamba huu mimi mapacha ndo kanibaki kijiji.
Shika hii hapa. Ukaifanyia kitu ambacho umetaka kuifanyia, sawa?
Sawa.
Na usijali, nyingine nitapata nitakuongezea baadaye, sawa?
Nashukuru sana.
Usijali vitu vidogo. Usijali. Kuwa sawa.
Nani yako sasa?
Mimi huyu.
Sijakuuliza afu wewe, sijakuuliza yeye, sawa?
Tulia. Ni ndugu yangu.
Ndugu yako gani bwana? Mimi na unanidanganya danganya sana bwana.
Ndugu yangu.
Ndugu yako gani ambaye mimi nisimjue?
Kwa hiyo wewe unataka kujua ndugu zangu wote? Umenioa? Umenioa?
Mimi dadangu.
Subiri, subiri. Nenda. Nitakucheki baadaye.
Wewe endelea tu, vitakutokea puani unavyofanya.
Aendelee na nini? Aendelee na nini? Si ndugu yangu. Eh? Si ndugu yangu wewe, na maana kila ndugu yangu kutoka sema nini nikupe taarifa.
Ndugu yako gani bwana naye mimi naacha kuniongopea bwana. Ndugu yako unamshikashika ndevu, mimi nakuona kabisa hapo huyo ndugu yako jamani.
Kwa hiyo dhambi, dhambi. Unajua tutashindwana wewe. Unapoelekea huko tutashindwana, unalijua hilo?
Na ndio unachokimbiliaga wewe na unafanya ujinga wako.
Sio ndo nachokimbia, ndo nachokwambia. Sasa ngoja nikwambie. Kama utaki mimi nisimame na ndugu zangu, niongee na ndugu zangu kwa kuwa kama haiwezekani niambie kabisa tuachane. Sio tatizo.
Ishi sio kuachana, ishi wewe unasimama na washikaji afu mimi nikikukuta kama hivyo naambia ndugu zako.
Basi usipangiane masharti ya kusimama na ndugu zangu, umesikia? Yaani kama haiwezekani bora tuambie tuachane. Si basi yaishi tuachane hapa hapa tuachane. Kila mtu amini kadiri na ndugu zangu na kadiri na ndugu zako.
Ah, kuachana hamna, lakini sasa angalia muda mwingine bwana vitu vinakuwa vinaumiza bwana.
Sasa wewe unashindwa kuna nini tena? Yaani nasimama na wewe.
Basi yameisha.
Wewe.
Yameisha basi. Sasa ushanielekeza nimeelewa.
Siku nyingine.
Twende nyumbani basi.
Tuende nyumbani tukafanya nini?
Wewe sindikize mimi naenda nyumbani.
Wewe.
Sasa mbona wewe umesimama na mimi kwambia twende nyumbani unagoma?
Asante bwana wewe. Boya mwenyewe si ndogo.
Kumbuka. Sasa unakwambia unakumbuka niambie unanikumbuka? Eh?
Elezea ulichomfanya.
Subiri bwana. Wewe umejifanya ndugu yako na ndugu naye yule. Unaondoka na mimi nakaa chini. Kaa chini nitakuwa mkuu.
Kaa chini.
Wewe unaondoka na mimi. Anakushika ndefu anaonekana choka vile si ndio? Simama. Mimi nakaa naye. Nakaa naye. Eh? Unajua mimi napata kiasi gani mimi kumhudumia?
Kaka, ndio yule ni mtu tu.
Wewe sitaki ndio kudanganya nitakuumiza sasa hivi, sawa? Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Unaona vitu vya watu vimelipiwa wewe.
Sawa. Ila yule manzi mimi namuelewa kishenzi. Alafu unafanya usilie ukienda kupiga kichwa kimoja.
Kama hao unatakiwa.
Eh, wewe huyu jamaa kiona anatia hasira anafika pale anashuka shuka mandevu alafu mimi nadamikia kilemba.
Dada wao. Sikia sasa. Huyu ameshaelewa. Sasa ule wako naye tena.
Wewe.
Sepa.
Ondoka. Rudi hapa, chukua uchafu wako huu.
Sepa.
Chukua viatu vyako uende.
Sepa.
Toka.
Wewe mwanangu mshikaji usio umeniumiza roho kinoma yani. Alafu Amina ananipokea mbele yake ile na vimba yani. Nenda sijui nini nini, hii ndo dawa yake.
Sasa sikia. Endapo siku nyingine tunamkuta naye tunazingua zaidi ya hivi. Shika kwanza hivi vitu vyake vya kijinga jinga. Dume zima linatembea na 700.
Wewe ndio mwanangu sana.
Mtu yote akizingua wewe ni cheki.
Ehe, wewe chifu na ubonge wako. Kichwa kufanya ukampiga huyo ni nini? Si nimekwambia ni ndugu yangu au kisa wewe unene wako ndio una kazi ya kuonea wenzio? Eh? Sina kuuliza.
Wewe Amina, mbona unaongea sana? Mimi nimekupiga mimi hapo. Hapana.
Unabisha nini? Hujampiga huyu? Hujampiga? Na wewe usimuogope, sema ukweli.
Sasa
Aje hujampiga. Tena ukishirikiana na mwenzako Chris, wewe Chris nilikuheshimu sana lakini mwenyewe unashindwa hata kujiheshimu.
Sasa shemeji, kama mtu anazingua kwa mtu alafu wewe mwenyewe unafahamu kama ni shemeji yetu.
Kakuzingua nini?
Sasa habari za unakuwa na wanaume wengine unakuwa kama unatuzingua.
Wewe sina ukome. Huyu ni ndugu yangu. Upo? Ni ndugu yangu na taarifa zote anazo. Kama mlipanga ndo mkayaongea mkayabananga kiasi hiko, huyu ni ndugu yangu. Sasa sikiza nikwambie wewe. Wewe. Nadhani unanijua vizuri na unanielewa. Ni hivi, muombe msamaha.
nini?
Hujasikia? Hujasikia wala hajakufaa. Muombe msamaha.
Kuna swala bwana lipo bwana.
Unaomba msamaha muombe.
Mimi siwezi kuomba msamaha.
Hauwezi kumuomba msamaha.
Ndio.
Sasa ni hivi, siwezi kumuomba msamaha huyu. Ninaondoka. Ila ujue kabisa 50 zako, 50 zangu. Tusisalimiane tuonane kama vituo vya polisi. Umenielewa? Umenielewa?
Hivi vitu vingine unajua unapenda sana kuvikuza bwana.
Napenda kuvikuza eh? Sasa ni hivi, piga magoti muombe msamaha. Kama unataka kuendelea na mimi, piga magoti muombe msamaha.
Huo kuruta kwa mwanangu, ukipiga magoti, yani ukipiga magoti mimi nitakushusha.
Yaani unapiga magoti wewe, unamwambia na mwenzako aombe msamaha.
Ah wewe.
Wewe mwanangu nisamehe.
Nisamehe inatoka wapi? Nataka itoke moyoni. Piga magoti muombe msamaha. Unachelewa nini baba?
Unadharau sana mshikaji, sema ajui.
Hizo dharau anakufanya.
Yaani unampa kichwa huyu jamaa tunaona.
Nampa kichwa nani? Nyinyi mlivyokuwa mnampiga, mlikuwa mjipi vichwa.
Sasa ameshaisha, nimeshamwambia nisamehe.
Piga magoti.
Wewe kausha basi.
Mwanangu. Mwanangu anatoa kuruta hivi hivi mbele yangu.
Wewe tulia, kausha.
Ah, udadadeki.
Nisamehe ndugu yangu. Wewe si nakwambia nisamehe, mbona kama hivyo unaniangalia manake?
Usifoke, unaomba msamaha.
Nisamehe. Okay.
Sirudie tena. Sawa.
Chana.
Chief. Christian anaomba msamaha ombi.
Sasa habari za Kristo niambia mimi Kristo si huyo hapa au?
We ndio ulimtafuta huyu, mkaenda mkaongea huko mkayabananga, mkaenda mkampiga mwenzio. Sasa ni hivi, anaomba msamaha ombi. Nahitaji jibu. Kama aombi msamaha niambie niondoke. Nadhani unajua ratiba yangu.
Yaani shemeji hata usifike mbali, kwa upande wangu mimi hilo swali litakuwa gumu. Yaani siwezi kuomba msamaha.
Siongei na wewe, naongea na chief.
Sasa kashaongea mwenyewe hapo.
Anaomba msamaha ombi.
Yeye kashasema ombi, mimi silazimisha.
Hawezi kuomba msamaha eh? Sasa ni hivi, naondoka hapa. Siwezi kuomba msamaha. Wewe umeomba msamaha hapa lakini nimeifuta hiyo. Nikiondoka hapa baba, kila mtu ajue lake. 50 zako, 50 zangu. Kila mtu na maisha yake, tusijuane.
Hapa isifikie huko basi.
Umenielewa?
Wewe Kristo, wewe omba aisha.
Ah, mimi kwangu
Sikiliza basi, umesikia alivyoongea hapa. Kwa hiyo akiondoka mimi akiniacha unajisikia raha. Sisi omba kwani dakika ngapi?
sio kama unajisikia raha, ila hizo hapo zinakuwa kama dharau. Haiwezekani mtoto wa kike kama huyo aje sisi atupelekeshe na ndevu zetu zote hizi, haya inakuwa dharau rafiki yangu.
Funga basi. Omba msamaha aisha mwanangu.
Ah. Sema kwa sababu yako tu mwanangu na nini hivyo, lakini yani hivyo tunavyofanyiwa, ah, sio.
Kristo, omba aisha mwanangu.
Kwa upande wangu mwanangu yangu.
Sikiliza basi Kristo, umemsikia alivyoongea hapa, na maana akiniacha unakuwa unajisikia raha. Mimi si mshikaji wako.
Mimi sisikii raha, ila wanawake wapo wengi. Haiwezekani mwanamke wewe aje kutupelekesha sisi wanaume na midevu yetu anatupigisha sisi magoti.
Muombe msamaha aishe, wewe muombe msamaha aishe. Mimi nitajua nafanyaje, muombe msamaha aishe.
Ah. Mwanangu ya boga kweli. Oya fresh zamani. Sio nitazama kama hivyo. Samahani sema fresh. Samahani unanitazama kama hivyo nakuaje?
Umewasamehe? Sasa ni hivi. Naondoka hapa. Si mmempiga, mmeona mmekuja hapa mmeomba msamaha. Sasa hivi mkiona haitoshi, mtafuteni sehemu nyingine, alafu mumpige tena. Mtaelewa ile timbuli lao.
Sema wewe naye mwanangu, usione kama tumeomba msamaha utakisifa hapa. Ukiendelea na tabia yako, haijalishi niomba msamaha hapa na kuzingua.
Sasa na wewe endelea na tabia yako, alafu utaona nitakuzingua.
Kipondo.
Unacheka nini sasa?
Chifu, yani chifu ujanja wote. Yani hapo sasa naamini ule useme sungura kama za dafu, sijui sisimizi kama za dafu ndo wewe. Mtoto wa kike mwanangu, wewe mwili wote huu. Tembo, yani tembo anaangushwa na sisimizi.
Leo nimekushusha mwanangu. Yaani wewe katika wale maaskari wote wewe kuruta. Yaani wewe.
Wewe mbona wewe mwenyewe umeomba, wewe mwenyewe kuruta vile vile.
Mimi nimeomba kwa ajili yako. Yaani mimi nisingeomba na nikikaza. Au ungeanza kuja kunililia mimi wewe shemeji yako sijui na nini, si ndio?
Sasa mwanangu mimi anazingua sana. Huyu mshikaji wake na mimi najua kabisa huyu manzi wake, lakini ananichukulia mimi dhaifu kinoma yani. Yaani yeye anamzingatia yule afu mtu mwenyewe mpi chochote, hapana lolote kwake, yani unamuona mwanaume. Ila haina noma.
Hicho ndo kinachokukosti wewe. Yaani wewe unashindwa kusimama kama mwanaume. Mwanangu mwanamke tu ule, mwanamke anakupelekeshaje? Usipende kwa hivyo, na ukiendelea kwa hivyo mwanamke atafikia hatua yule atakufanyia vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Na hapo ndo hujamuoa. Je, ukimuoa sasa atakuwa anakuingizia wanaume mpaka ndani?
Kausha, mimi nitajua nifanyaje mwanangu. Yule jamaa yule nitakutana naye alafu ataona nitachofanya.
Oh, unaonesha wanaume mbele ya mwanaume mwenzako, akija mwanamke unafianta tena unatulia kama hivi.
Ndio itakuwa mwendo hivyo hivyo. Mimi nitakutana naye napiga naomba msamaha, napiga na mpaka atajifunza. Yaani mpaka mimi nitashinda hivi vita. Kwani wewe ningepiga sasa maumivu? Msamaha unamponyesha maumivu yale. Mimi nitakutana naye naweka.
Basi ngoja tuone itakavyokuwa.
System ndo nakopo hivyo mwanangu. Naona dharau mwanangu, dharau sana. Alafu omba msamaha najifanya najikata fresh najikuta kama namna nani vipi.
Yaani yule pale kajiona kama ndio sterling wa Kihindi yule pale.
Dawa yake kukamata kipigo tena. Tunaomba msamaha tunapiga tena. Au unasemaje mwanangu?
Toto letu lile lile. Kamata bega pale tunampa hukumu.
Poa basi mwanangu. Wewe usema mida mida nenda kwa Arafa. Da mwanangu kula kistaarabu basi. Mbona unakula kama vile unaniucha fulani naye bwana unazingua.
Mwanangu nitakwambia niombe msamaha na mimi.
Beba benchi tuondoke bwana.
Nisamee basi. Niombe msamaha. Sifu janja mwingi mbele kila. Mtoto wa kiume unatakiwa uwe shupavu. Sio mtoto wa kiume unakaa unaomba msamaha kwa mwanaume mwenzio. Huo ni umama. Mungu wakati anatengeneza imiwa, sijui alijuaje kuweka sukari. Kilicho kama kifaranga. Nilikuwa nakungoja wewe tu.
Nashukuru kwa kunifikisha. Wewe urudi ukapumzike.
Na kesho uje mapema sana maana nitakuwa nimekumisi.
Ila sasa unajua nimemisi wapi? Kule kwenye tuta la mtoni.
Acha mambo yako baadaye bwana.
Aya, poa.
Habari yako?
Safi vipi bro?
Wewe bwana mdogo. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumsindikiza binti ambaye humjui, hakujui? Ujasiri huu unautoa wapi?
Sijakuelewa bro kwamba simjui vipi.
Haujanielewa? Sikiliza nikwambie. Wenzako wanafanya hivi. Kama umempenda binti wa mtu na unataka kumuoa, kuna taratibu zake. Nchi yetu iko vizuri sana. Kwa mila na desturi za nchi yetu kwamba unatakiwa ufuate taratibu. Kama umempenda binti yangu, kuna taratibu zake. Tuma watu waje hapa walete barua, tuzungumze, nikupe huyu binti. Kuliko huu upuuzi ambaye nauona sasa hivi katika macho yangu. Sitaki. Naomba usitafute, usifungue vilivyolala. Usilazimishe tukafanya vitu tofauti katika kijiji hiki wakashindwa kunielewa. Nafikiri wewe sio mtoto mdogo kivile, utakuwa umenielewa kwa kina sana. Naomba uachane na binti yangu. Na kama unamtaka kwa dhati, umempenda, unataka kumuoa, fuata taratibu.
Sawa.
Mengi wewe huyajui na yajua mimi, au wazazi wetu ndio wanajua mengi, wewe hujui chochote. Nafikiri utakuwa umenielewa. Sawa bwana?
Sawa.
Zingatia sana hilo. Ujinga ujinga mimi hapa nyumbani kwangu sitaki bwana. Kenge.
Yaani bora nimekuona, maana mguu huu unakuja kwako. Sikiza nikwambie wewe binti, huko ulipotoka kama hakuna wanaume, naomba na kuomba achana na mpenzi wangu Chris.
Oh.
Kama ulikuwa hujui labda nikwambie. Nataka tufunge.
Na maana Chris kumbe ndo mpenzi wako.
Sasa nakuonya kwa mara ya mwisho. Kama ulikuwa hujui naomba utambue. Achana na mpenzi wangu Chris. Na siku na siku nikikukuta naye utajuta kuzaliwa mbwa wewe.
Basi dadangu, samahani.
Kasoro mkia.
Mimi nilikuwa sijui kama una mahusiano na Chris.
Si umeshajua?
Nimeshajua ndio, lakini nakuahidi nitaachana. Naomba unisamehe, nilikuwa sijui kabisa.
Sasa sikiza nikwambie, na sitorudia. Na ukirudia utaona Mungu mkubwa wewe. Toka huko akaja. Sasa
Oh, Arafa mpenzi wangu. Karibu.
Sija kukaa. Nimekuja tu kukuambia maneno haya. Nisikilize vizuri, sawa? Mimi na wewe mahusiano basi kuanzia sasa.
Kwa nini sasa? Mbona unakuja, umekuja huko sawa?
Nimeshaamua. Sitaki kulogwa wala sitaki kuondoka kwenda mjini nikarudi na matatizo. Sawa? Nataka nimekuja kiustaarabu, nataka nirudi kiustaarabu. Mimi na wewe mahusiano kuanzia leo basi. Sikutaki.
Sasa Arafa, hivyo vitu tunatakiwa tukae tuongee.
Nimeshakwambia sikutaki. Yaani wewe ni malaya, sija kutegemea jinsi ulivyo na mambo unayonifanyia.
Sasa sababu ni nini? Unakuja tu unaniita malaya.
Sio sababu ni nini nakutana na mdada mmoja hivi sijui mnene na maziwa maziwa makubwa hivi ananitishia amani, sijui mimi niachane na wewe. Wewe umekuwa nani eti? Wewe unagombania kijijini kumbe una wanawake zako. Sasa mimi kwa nini hujaniambia mapema?
Huyu atakuwa Mwasiti.
Mimi sitaki niondoke hapa kijijini na matatizo, sawa? Umalaya wako endelea nao, mimi na wewe basi.
Arafa, nisikize basi mpenzi wangu, sawa? Kama hayo mambo tutaweka sawa, huyu atakuwa Mwasiti tu.
Sasa wewe mwasiti wako endelea naye, mimi na wewe basi.
Hivi unanitafuta nini hasa huyu mwanamke? Habari yako?
Ah, karibu.
Hivi Mwasiti, wewe unanitafuta nini hasa?
Ni ufani.
Sababu iliyokufanya ukatoa hii miguu yako na kumfuata mwanamke wangu na kumwambia mimi na wewe tunapendana tangu lini?
Kwa hiyo ndo sababu kubwa iliyokuleta.
Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Ulichokifanya sitaki kijirudie tena. Alafu nimeshakwambia mara nyingi mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja hata kidogo. Sawa? Ni heri utafute mwanaume mwingine ambaye atakupenda ukawa naye, lakini sio mimi.
Sasa mimi ndo nimeshakupenda sasa.
Kwa hiyo nalazimisha.
Sio kulazimisha, ukweli ndio huo. Kwani mara ngapi nakwambia mimi nakupenda? Mara ngapi nakwambia hivi?
Sikia. Sitaki usumbufu kutoka kwako. Alafu hiyo mwanzo na mwisho kunifuatilia. Sawa? Mimi na mwanamke wangu niache kuwa na mwanamke wangu.
Sasa sikiza nikwambie, nitakufuatilia na nitakufuata popote unapokwenda. Na wewe mwanamke wako huwezi kumuoa. Mwanamke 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 bongo.
Mimi nitakuonesha.
Muonyeshe nani toka.
Endapo utaendelea kunifuatilia na endapo utaendelea kumfuatilia mpenzi wangu, nitakuonesha.
Na nakufuatilia popote unapokwenda. Una lolote? Oh. Dume ovyo. Mwanamke wangu. Ni wanawake watoke mbele na utatoka. Mwanamke sipoi. Kiambiwa inapendwa ilekee. Jamani wanaume wengine.
Yaani siku ambayo nitaenda mjini. Ah, hiyo siku nahisi yani sijui itakuwaje. Yaani kama kesho yake ndo unajua kesho naenda mjini, ama sisi tolala usiku.
Ah, wewe.
Yaani sisi tolala kabisa.
Mjini mbona pa kawaida tu unajua.
Kweli eh?
Yaani ni pa kawaida sana.
Lakini mimi naonaga kwenye TV mjini kuzuri. Mjini
Sasa wewe asikudanganye yale magorofa.
Arafa. Vipi?
fresh.
Mambo vipi Arafa?
Sinasalimiwa.
Sawa.
Arafa mpenzi wangu. Nimekuja hapa lengo nahitaji kuongea na wewe.
Kitu gani?
Nimekuja hapa nahitaji nikuombe radhi kwa yaliyotokea. Nitajihisi ni mwanaume mwenye bahati mbaya sana kama nitakupoteza. Kwa sababu na mapenzi ya kweli kwako Arafa. Nakupenda sana sana sana. Yule mimi sina mahusiano nao yoyote yule. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Una mahusiano naye? Angenisimamisha pale njiani, angeanza kuniongelesha maneno yake ambayo hata hayaeleweki, ananikashifu mimi, ananitukana. Kwa kipi sasa ulichokuwa nacho? Alafu mbaya zaidi, Unataka kufunga naye ndoa?
Lakini mpenzi wangu, Hapana, mbona ndo amesema hivyo.
Usiniambie hapana, na kati yeye ndo anajinadi hivyo. Mimi ndo mke wake mtarajiwa, nataka kufunga naye ndoa afu wewe unakataa.
Nisikilize mpenzi wangu. Mimi Mwasiti sina mahusiano nayo yoyote yale.
Ila
Yeye tu.
Yaani muda wote hapo mnakaa mnazungumzia Mwasiti.
ni huyo huyo yule mdada mnene yule anajifanya yani yeye ndo kila kitu hapa kijijini.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kijui hapa. Mwasiti anampenda sana Chris. Lakini Chris hana mapenzi naye hata kidogo.
Hata kidogo.
Na hajaanza kumsumbua jana wala juzi kwa kweli. Anamsumbuaga muda muda sana na mimi hilo nalijua. Kwa hiyo nikuondoe tu hofu kwamba Chris na Mwasiti hawana mahusiano yoyote yale.
Kwa hiyo unamtetea, si ndio?
Sio namtetea, mimi nakwambia tu ukweli, yani uko wazi kabisa. Mwasiti hana mahusiano na Chris hata kidogo.
Sasa mbona yeye ndo anajifanya yeye ndo yeye?
Na hajaanza kumsumbua leo kweli tena. Anaanza kumsumbua muda sana.
Arafa, naomba unisikilize mpenzi wangu. Kiukweli mimi siwezi kusaliti abadani. Na sijawahi kuwaza kufikiria kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Naomba uniamini, nakupenda sana.
Samehe mwenzako naye bwana. Mambo mengine madogo tu haya mnayamaliza kiutu uzima.
Haya, nimekusamehe.
Kweli.
Nimekusamehe ndio, kaa vizuri.
Sasa mimi naenda hivi kidogo.
Wewe njoo hapa mtupige story, unaenda hapa.
Sasa si kila kitu ongea naye, ongea naye. Ongea naye. Mimi nipo hapo.
Yaani wewe
Na furaha sana kuona umenisamehe mpenzi wangu.
usijali.
Na kuahidi siwezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule. Nitakupenda kipindi changu chote cha maisha. Sawa?
Haya.
Vipi mjomba yuko wapi?
Mjomba amelala, amepumzika kidogo. Unajua mishemishe zake. Amepumzika. Ila ukitaka kuendelea na mimi, naomba ukamkanye Mwasiti. Sijapenda kabisa tabia alionifanyia. Sijapenda.
Sawa. Mimi hilo nitalifanya. Na hata hivyo pia haiwezi kujirudia tena. Kwa sababu najua wapi ninapopenda. Sawa mpenzi wangu. Mimi naona ni heri nikuache hapo endelee na majukumu mengine kama kupika chakula cha usiku na nini, ili na mimi nikafanya mambo mengine. Sawa.
Haya poa.
Kesho na imani tutaongea vizuri zaidi, si ndio?
Sijali hata baadaye naweza nikatokea.
Naomba nikisi bwana. Nikisi.
Sawa.
Au bado na hasira zako?
Bwana wewe pengine ndio robo yupo hapo wewe umjui.
Yule basi poa.
Wewe nenda. Haya.
Ishakuwa usiku kwa kesho tu.
Haya, Mungu akupende. Lale salama.
Sasa Mwasiti, mimi nimekuita hapa juu ya jambo moja tu. Nasikia una mahusiano na Chris. Uongo kweli?
Yaani yule mtu sikuvichi kweli, mimi nampenda, lakini mtu yeye haeleweki. Nimemfuata sana lakini yaani kama anijui fulani. Alafu sasa hivi ana demu wake mmoja katoka dako, ndo nakwambia kila nikimwambia haeleweki.
Kwa hiyo sasa ina maana huyo mtu wake ambaye ametokea mjini wewe unavyoona wana mapenzi ya dhati kuliko wewe. Mbona mimi nasikia wewe kwako ndo kazimika sana? Ndo nakuelewa sana.
Mwenzangu waliokuambia waongo. Yaani nimemfuatilia mpaka nimechoka. Yaani kamuelewa si mchezo mtu wake.
Kwa hiyo sasa Mwasiti anataka kuniambia ina maana Chris amemuelewa sana huyo mwanamke kuliko wewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo unampenda lakini. Eh? Eh?
Mpenda nampenda.
Kwa dhati kabisa. Sasa sikia nikwambie. Sisi hapa kijijini tunaitwa maafisa mipango. Mambo yote ni acheni. Kama kweli unampenda kwa dhati, utafanikiwa. Atakuwa tu mtu wako. Wewe tulia, ipo siku mimi nitakufuata, nitakuelekeza kila kitu jinsi kinavyoenda. Sawa?
Kweli.
Wewe niachie mimi, yule atakuwa wako. Tena wakupika na kupakua. Uongo? Eh? Ikifikia hivyo vipi?
Nitashukuru.
Eh? Basi niachie mimi Mwasiti. Sawa?
Aya.
Poa, baadaye wewe nenda kaendelee na shughuli zako. Ilikuwa ni hilo tu, sawa?
Poa baadaye.
Haya.
Ila hebu naomba uondoke bwana.
Sasa niondoke wapi mpenzi wangu jamani?
Hapo usiniite hilo jina bwana, mimi mpenzi wako.
Bwana njoo bwana, mbona unakuwa hivyo lakini?
Haya mjomba.
Mimi mbona sio wastaarabu jamani?
Mjomba ndo ananiambia una mwanamume, una mchumba umempata. Mchumba yenyewe ndo huyu.
Arafa mpenzi wangu. Mimi sio katika hili.
Wewe, hebu sikiliza. Mpenzi wako nani? Hivi wewe unataka kumchukua mjomba wangu kumwambukize magonjwa uliokuwa nayo, wanawake unabadilisha kama vile mashati. Huyu nani sasa huyu?
Kwanza umekuja
Hapo unamtaka mjomba wangu.
Chifu.
Tena afadhali chifu umefika. Eleza kila kitu. Huwa anamsumbua mjomba wangu, anataka kumharibia malengo mjomba wangu, kumbe mtu mwenyewe ni mvulagizi wa mapenzi wewe, mjinga mmoja wewe. Angalia kipangi utafikiri mbeba sufuria kenge wewe. Unataka unamfatafata mjomba wangu wakati una vijike kibao. Hili tutusa limelala kitandani hapa. Usimwangalie kwanza mjomba wako wewe.
we mzee tena samani.
Wewe mwanamume wa maana ya kipangi utafikiri mbeba sufuria kenge maji wewe. Tena koma kumfatafata huyu. Iwe mwanzo na mwisho.
Chifu.
Sije unataka kumwambukiza magonjwa mjomba wangu, mwambie kitu gani?
Mwambie basi ukweli mwanamke.
Chifu, hebu zungumza huyu.
Kwa nini unafanya hivi mwanangu, unanitia aibu? Yaani mwanangu unakwazima chumba, unaganisha nake mtaa mzima watu wamejaa huku ndani. Kwa nini una nini hivi mwanangu?
Wewe chifu, utamalizana na mtu wako mjomba wangu, twende. Twende hapo.
Chifu.
Na nikuone tena siku nyingine na huyu mbwa huyu.
Arafa.
Halo. We Chris.
Mwanangu wewe maliza usepe bwana, muda umeshazingua. Ni mtaa mzima watu wamejaa rafiki yangu na mimi unakuja unafumaniwa chumbani kwangu maana yake nini? Oya, hebu malizeni muondoke bwana. Mimi mambo sijapenda.
Chifu.
Niache bwana.
Sasa unaenda wapi?
Umejisikia raha, si ndo maana yake?
Ah, bwana Chris.
Achana
Sasa we Chris, mwanamke kashakufumania hivi atakukubali tena? We Chris we.
Achana mimi.
Sasa si ukubali.
Achana na mimi.
Sasa Chris ukubali tu kwa na mimi lakini kwani unakuwa unakuwa hivyo?
Tena iwe mwanzo na mwisho kunizoea. Sasa endelea kunifuatilia. Kukomesha mimi nani.
Lakini nimekukomesha. Ni lazima we wangu.
Alafu una nini Arafa?
Mimi hata siamini shogangu. Kesi kunifanyia mimi hivi.
Arafa. Chris amefanyaje kwani? Nyamaza bwana.
Kesi nimemfumania mimi. Kumbe upendo wangu wote kwake una thamani. Kumbe najipendekeza kwake.
Usiseme hivyo Arafa, usiseme hivyo. Unajua Chris anakupenda. Inaweza ikawa tu ni ibilisi Arafa, usiseme hivyo.
Ananipenda mimi. Anafanyia kwa rafiki yake. Kweli ananipenda mimi.
Arafa. Arafa. Mpe nafasi tena. Mpe nafasi tena Arafa, usilie. Umesikia?
Ana nafasi tena kwangu.
Arafa, msikilize, msikilize, msikilize Arafa. Arafa.
Nimfanyie nini mimi? Nimeonyesha upendo gani? Nampenda. Nimetoka mjini nimemfuata yeye. Nimefanya kosa gani kwake?
Arafa, kumbuka kitu kimoja. Unajua Chris anakupenda sana.
Hapana, sio kweli.
Chris anakupenda Arafa, usibishane. Chris anakupenda. Sasa jaribu kuongea naye.
Sasa angekuwa ananipenda angeenda kuishi na yule mdada. Ndani hata na mimi. Kanizidi nini sasa? Kapatwa na nini Chris jamani?
Usijali Arafa. Umesikia? Twende tu nyumbani ukapumzike mamangu. Inuka.
Mimi najua kwa sababu anajua nampenda ndio maana anifanyia.
Hapana, hata naye anakupenda pia.
Mjomba pole sana. Pole sana kwa matukio ambayo yamekukuta. Lakini tunaweza kusema ndo dunia na ndo changamoto. Lakini mimi mjomba, ushauri wangu kuhusiana na suala lako zima hili la mahusiano wewe pamoja na Chris sio baya sana. Na usifikiri labda mimi na labda nimekasirishwa na jambo hili, lakini ushauri wangu kwako, mimi ndo nimezaliwa hapa kijijini, nimekulia hapa, vijana wengi wa hapa kijijini mimi nawajua tabia zao.
Mjomba, wewe umekuja kipindi hiki cha likizo, umekuja kupumzika. Lakini haya mambo unayotaka kuvamia yatakuharibia maisha yako. Yatakuharibu ndani ya kichwa chako. Sio kwamba nakukataza. Wewe ndo mtu wa mwisho, ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Lakini kwa vijana wa hapa ninaowajua hawa kijijini hapa hakuna mwanamume wa kufaa. Kwa sababu mimi nawajua hawa ni wavurugaji, wachezeaji, hawana umuhimu wote.
Kweli
Sijui wewe mwenyewe ulikuwa unalipi labda la kuzungumza.
unayosema ni kweli mjomba. Yaani kwa sasa kichwa changu kipo sawa. Na hata mahusiano kwa sasa hivi sitaki. Kwa nitulize moyo wangu. Maana naona naumia tu mjomba. Alafu wanaume wenyewe ndo kama hivyo hawaeleweki. Basi mimi mahusiano kwa sasa hivi basi mjomba.
Kwa mjomba umeamua mwenyewe.
Nimeamua mwenyewe ndani ya moyo wangu.
Kwa sababu mjomba hali yenyewe kama vile unaona, unakwenda mtu mara unamkuta na mtu mwingine, si haya basi haya yote tuyaache. Basi wewe pumzika. Mimi acha niende sokoni nikatafute mboga. Mboga gani sijui leo nichukue. Unajisikia kula mboga gani mjomba?
Chinese na utumbo.
Vegetable. Mjomba unapenda mboga za majani. Basi sawa, mimi nitaleta hizo mboga. Ila cha msingi mjomba, hicho tulichokiongea kizingatie. Na sijui lini labda ulipanga uondoke.
Nafikiri wiki ijayo.
Nikija.
Nikiwa vizuri basi mimi nitaondoka.
Pole sana.
Asante.
Ongea haraka haraka mwanangu, na mimi na mishe zangu nataka kufanya baba.
Chifu, unajua ni mshikaji wangu sana. Lakini nashindwa kuelewa hapa katikati kuna nini kinaendelea. Hem, jaribu basi kuniambia ukweli. Naomba utoke mfuate Arafa. Kamwambie kwamba mimi sihusiki na chochote katika hiyo issue.
Wewe, alafu mwanangu sema mimi kama bwege. Sawa bwana. Nimfuate mimi alafu naenda kamwambia alafu sishika chochote kile kitu. Nawazaje mimi sasa? Nini ambacho hajaona? Mwenyewe kajionea kila kitu mwanangu, umeingiza manzi mule, amekukuta, alafu unakuja unaniambia mimi nikamwambia Arafa. Wewe unishirikisha kama unaingiza mtu ndani mule.
Sawa, lakini mimi yule mwanamke sikumuingiza mimi, wewe unafahamu hilo swala.
Mimi najuaje sasa? Najuaje? Yeye na mimi wote tumekuta uko naye kule. Unataka kuniambia sasa mimi ndo nimemuingiza yule? Ndo nimemuingiza mimi? Oya, oya.
Chifu, ujue usiniletee mambo ya kijinga, sawa?
Oh, unataka kunipige? Ah, nipige basi, nipige.
Ah, sikiliza nikwambie.
Sio piga lako, piga, unalipa. Piga.
Chifu, nakuheshimu, sawa? Kama nakuheshimu naomba jiheshimu. Mfuate basi Arafa kamwambie ukweli.
Usipende kunishatisha bwana. Mimi siwezi kwenda kumwambia chochote. Nimwambie kitu ambacho sikijui. Wewe nimekukuta naye mule kweli upo ndani kwangu mimi. Umekaa katika mazingira ambayo wewe mwenyewe unajidhihirisha kweli, nikakubembelezea nini sasa? Hapo nikunja.
Poa fresh.
Sasa mimi kuliko na kugeuka nini hapo?
Poa mwanangu. Wewe usimamia kunifanyia mimi hivyo. Poa. Asante sana.
Alafu siku nyingine mwanangu usipende kunikunja kunja bwege. Mimi nakuchukulia kwa sababu mwanangu siku nyingine nakufunga hata ile. Nikunja kunja tunachukulia hizo. Wewe tena ukome mwanangu, sawa? Endelea.
Karibu.
Mwasiti, kwa nini unanikosea sana?
Nimekufanya kitu gani?
Hebu nenda basi kamwambie ukweli kama mimi nawe tujafanya chochote.
Kwa leo hiyo ndio mtoko kwa unyonge. Eti nenda kumwambia ukweli kama mimi sijafanya chochote. Una uhakika mimi na wewe tujafanya chochote?
Sasa ni kipi ambacho mmefanya mimi na wewe Mwasiti?
Kwa hiyo ina maana mimi nakusingizia wewe, si ndio? Wewe hatujafanya mimi na wewe
Nini tulichofanya?
mapenzi.
Mwasiti, sikilize basi. Sawa. Wewe mwenyewe nadhani unafahamu fika mimi na mpenzi wangu tunapendana kiasi gani. Alafu unafahamu mimi hivi karibuni tu nitakiwa niondoke naye. Sasa mambo gani unanifanyia hayo? Kwa nini unaniharibia?
Sasa nikwambie, kama wewe na mpenzi wako mnapendana basi hata mimi nakupenda. Kama unavyoumia wewe katika moyo na mimi unaniumiza. Hivyo hivyo unaniumiza.
Sasa kwa nini unang'ang'ania mtu asiyekupenda lakini? Wanaume hapo wangapi hapa kijijini?
Ndio nishakupenda tena sasa nifanyeje?
Basi nenda kumwambia ukweli kwamba mimi na tujafanya chochote.
Wewe shida yako niende hapa ninyanyue kaptula langu niende. Kumbe bwana mimi na yule mtu sina mahusiano naye, si ndio?
Ndio.
Upo tayari?
Yaani hata sasa hivi ikiwezekana tutoke mguu wako mguu wangu twende.
Basi haina shida, tuingie kwenye makubaliano. Unaonaje hapo?
Makubaliano gani unayotaka wewe?
Uniridhishe japo mara hiyo moja kimwili. Mimi naenda kumwambia.
Lakini kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Kama hutaki basi sikubembelezi. Na sio lazima yali, unayali ukubali ukatae.
Mwasiti, unachokifanya unanikosea. Tena unanikosea sana. Hem, jaribu kufungua moyo wako kiroho safi kabisa kwamba mimi nimeamua kumwacha Chris aishi na maisha yake. Kapata mwanamke anayempenda basi abaki na mwanamke wake. Kwa nini unalazimisha kitu ambacho hakiwezekani?
Sikiza nikwambie Chris, kama upo tayari kubali. Na kama upo tayari basi nenda njia hiyo nyeupe. Kama upo tayari tuingie kwenye makubaliano mara moja tu. Mimi natoka hapa naenda kumwambia demu wako bwana hivi na hivi na hivi. Lakini kama upo tayari nenda zako.
Basi sawa. Naomba kesho usiku uje nyumbani tuweze kufanikisha.
Sio kesho. Mimi nataka saa 10. Kama upo tayari nakuja.
Saa 10.
Saa 10.
Sasa saa 10 vipi mchana yote uogopi watu wa aibu? Mwasiti, kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Kwa hiyo unataka kusaidiwa au unataka kunani kuleta ubabe wako, si ndio?
Sawa, lakini mchana kweupe kila mtu anakuona. Kwa nini sasa?
Sasa hao watu mimi wananing'ata. Kwa kama unataka msaada, msaada ndio huo. Fanya mpango, mimi saa 10 nije. Uko tayari? Fresh.
Mwasiti, fanya hivyo basi.
Wewe umekubali.
Sina maana hiyo kama nimekubali au nimekataa,
Umekubali tu. Sema nimekubali.
lakini iwe usiku.
Mimi saa 10. Kama hutaki basi nenda.
Sawa.
Kwa umekubali. Haya. Baadaye. Hey. Endelea kuchungulia. Naona leo umejiridhisha moyo wako, si ndio? Sikiza nikwambie. Nilishakwambia Chris wangu. Leo umeamini. Hata haya uone. Hebu nipishe.
Arafa mpenzi wangu, usitafsiri vibaya, hakuna chochote kinachotokea.
Niache, achana na mimi. Wewe. Malaya,
Mwasiti, wewe si uliniahidi utanisaidia, basi njoo basi unamwambia ukweli. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Arafa mpenzi wangu, naomba unisamehe sana.
naomba utoke.
Arafa, mimi sihusiki na chochote kilichotokea.
Chris, sina thamani kwako. Mimi sio mwanamke wa chaguo lako.
Hapana, usiseme hivyo. Nakupenda sana Arafa mpenzi wangu.
Hapana. Mimi unipendi, ila unanipenda ni yule. Naomba uachane na mimi.
Mimi nasingiziwa tu mpenzi wangu.
Naomba usiniumize moyo wangu tena. Wewe ni mwanaume niliyokupenda Chris. Nimekufanyia kosa gani? Nimefanya kosa kuja kijijini kufuata, si ndio? Naomba uondoke.
Arafa, haya mambo yote yanayotokea mimi sihusiki. Naomba
Naomba uondoke, sitaki. Naomba uondoke.
lakini Arafa, tuzungumze tu yaishe.
Sikupendi, sikutamani na wala sikuhitaji. Naomba uondoke.
Lakini Arafa,
Sihitaji kukuona mbele yangu. Naomba uondoke.
Sikupendi, nimeshakwambia. Mbona uelewi?
Shinda nini?
Ah, mimi
Na Mungu akipenda, huyu ndiye atakayekuwa mke wangu halali kabisa.
Pole sana. Lakini alafu kwa nini unaamua kujitesa kwa kitu ambacho hakina ukweli ndani yake?
kitu hakina ukweli.
Ndio.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Hebu haya mambo yaache kama yalivyo.
Alafu sawa, mimi ni mtoto mdogo sana kwenye haya mambo, lakini naufahamu ukweli mkubwa sana. Chris hana makosa yoyote.
Naomba usimzungumzie huyo mtu, sawa? Sitaki kusikia jina lake katika masikio yangu.
Kwani unaondoka lini?
Kesho, ila hata leo naweza nikaondoka.
Na vipi kuhusu Chris?
Sitaki kulisikia hilo jina, sawa? Naomba uniache.
Sawa.
Mama ulikuwa hujui labda nilikuwa.
Mwanangu, imiwa imbegu hii kiboko. Yaani mwa mtamu kama mlikuwa mnamwagilia soda vile ise.
Yaani sio miwa tu. Kwenye shamba letu sisi ukienda pale, chochote unachokichukua pale lazima kiwe kina sukari ya hali ya juu. Kama unasikiaga sijui watu wanaimba sukari, sijui sukari, ndio sukari wamechukua kwenye shamba lile pale.
Na mbu acha uongo bwana. Mungu shenzi mwanangu.
Mimi sinakwambia hata 140 pale ukikata majani yake yote mitamu, kila kitu kitamu.
Acha porojo.
Tuache hayo sasa. Unamkumbuka kuna yule demu ambaye wakati tunasoma darasa la kwanza mpaka la saba tumesoma naye, anaitwa nani?
Kafanyaje?
Anaitwa Arafa.
Arafa yupi bwana? Mbona mimi
Arafa bwana, Arafa darasani kwetu kupo Arafa wawili tu, kuna yule mfupi alafu kuna yule mwingine mzuri mzuri hivi anakaa urefu kidogo, sio mrefu sio mfupi.
yule alikuwa anakaa kwa Simbano.
Huyo huyo.
Ah, nishamkumbuka mwanangu.
Ah, mwanangu ana kumbukumbu wewe.
Pesha alihama darasa la 4 kitu kama hicho. Na 4.
Na sasa uweze amini yule demu tulikuwa tunapendana kishenzi yani. Yaani tumekaa kwenye mahusiano muda mrefu, lakini ikafikia hatua
Ah, mwanangu mbona unanifunga sana mshikaji? Darasa 4 wewe mahusiano unajua wapi bwana Kaisi? Mbona muongo sana?
sasa darasa nne sikahamishwa tu shule, lakini sasa alikuwa anaishi kijijini hapa hapa.
Ah, sawa sasa mahusiano hayo ya darasa 4 unaanzaje mahusiano? Ulikuwa mshamba mdogo kabisa kipindi kile.
Yaani usichokijua mimi na ule pale mahusiano yetu yalianza toka tumboni.
Ah, ndanganya.
Tukiacha kwenye masiala sasa, mimi nakwambiaje? Ile kiukweli kabisa yule alikuwa mtu wangu zamani. Sasa ile sio kitoto utoto, kimapenzi kabisa.
Kiutoto lakini.
Yaani alipomaliza la saba salirudi yule. Alipohamishwa shule salirudi. Tukawa tumekuwa kwa wote na nini, tukaingia kwenye mahusiano, tukawa tunapendana kinoma. Lakini sasa alikuja akafanyaje?
Akaondoka tena.
Akaondoka akaenda town huko na wazazi wake sijui na nani ndugu zake, akaondoka. Lakini juzi huwezi amini nimekutana naye. Nimekutana naye amekuwa kisu kinyama yani.
Usiniambie mwanangu.
We, amekuwa kisu.
Bala.
Mimi mwenyewe nimemuona mpaka nikadondosha jembe nikatoka zangu shambani. Umeona? Nikajaribu kutetea tena mavoko na nini kuongeongea naye, lakini mtoto kanielewa na anasema kwamba mimi kurudi kwangu ni kwa ajili yako.
Kwa kweli.
Nimekupenda na nakupenda mpaka leo hii, nahitaji kuondoka na wewe town.
Amna.
Yaani hivyo ninavyokuambia mpaka sasa hivi Yaani mimi sura yangu muda wote naiona ina furaha.
Da, mwanangu unaona kismart mzee.
Na wewe sasa unachangia. Yaani hapa ninachosubiri mimi ni safari tu ya kwenda mjini.
Da hiyo. Da. Mungu natamani hata niwe mimi mshikaji. Ila ule penda penda unaweza kushangaa na mimi pia naye amenipenda vile vile.
Ndio hauwezi kuwa.
Mimi sinajua.
We, hawezi kukupenda kwa tumbo hilo.
Sema hizo dharau unazoona. Kwa hiyo mtoto anasemaje mwanangu? Kwa hiyo anaondoka naye kwenda mjini.
Yaani ninavyokuambia mimi hapa sasa hivi ninachosubiria mimi. Nasubiria tu mambo yangu akae sawa na nini, yani yeye ananisikilizia nini?
Mwanangu mimi nakuombea. Unajua bwana maisha hapa yamekuwa ya uzushi sana. Kufuatiliana kumekuwa kwingi sana. Kwa hiyo kama ukienda mjini cha msingi wewe viatu yako yale hivi vyote niachie. Wewe kule nakupata vipi tu? Sitaoni babu.
Sasa hizo tamaa hizo mwanangu.
Ah, na maana nzuri. Wewe kule najua utakopo mtu mpya kule. Alafu mambo kwa fresh nivute mwanao tuje tulie wote.
Sasa nguo zangu hazikutoshi. Labda sema kama maviatu kwa sababu wewe mwenyewe una guu kubwa hilo. Hata fresh mimi nitakuachia kwa sababu sinaenda kuanza maisha mapya afu maisha
Fanya mchakato mtambulisho. Twende tukaongeze miwa mwanangu mume maisha.
ya mchelemo. Au sio? Sasa huu ulete.
Mkaangatia hata miwili.
Huu unakula mpaka neno la mwisho. Twende tukaongeza nyingine. Sasa hivi mwanangu,
Ya mwanangu hapa amegeuka.
Amina, mambo.
Wewe maana uliniitia nini?
Amina. Nimekuita hapa nahitaji msaada wako.
Wewe. Kawaiti malezia huko ndio uombe msaada, sio mimi, sawa? Yaani wewe mkaka sijui ukoje, yaani Chris wewe. Ueleweki. Maana yake duniani haupo, hela ndio unatafutwa huko katikati kama gari la matakataka.
Lakini Amina, wewe ndio msaada wangu pekee uliobakia.
Mimi msaada wako. Mimi ndio msaada wako. Msaada wako wewe budoza lako. Lile ulikuwa umelipata ukaenda kulibananga huko ndio lile ndio msaada wako, sio mimi. Umesikia? Hivi wewe mwanaume unajielewa kweli? Umemwacha mdada wa watu maskini. Alikuwa na malengo na wewe. Katoka mjini ataka ende na wewe mjini hata upajui. Ungepelekwa kwenda kwa kwanza maisha. Hivi kweli? Eh? Unaenda kutembea na yule mwanamke yupo, yani yupo kama puto, kama bonanza lilivyo.
Lakini Amina, haya mambo mengine mimi naona kwa upande wangu kama maigizo tu. Mimi sifahamu chochote.
Maigizo, ufanye mara mbili useme maigizo. Maigizo gani yanakukumba peke yako? Wenzako wengine hawapo hapa duniani. Hamna watu duniani.
Amina.
Ni yako. Umesikia? Yaani mara kwanza ufumaniwe naye. Bado mara pili uje kufumaniwa tena kwako. Hivi mwanamume? Ngoja nikwambie sasa. Kuhusiana na jambo la msaada kwangu futa. Sawa? Kama unahitaji msaada mkubwa sana, mpate Arafa mwenyewe. Sio mimi. Usipoteze muda wako.
Amina. Lakini kwa nini mimi ananikuta haya?
Hicho mimi ndo ninachofahamu na huo nilikwambia ni ukweli mtupu.
Yaani chief jinsi ninavyomchukulia, kumbe naye ni mbaya kiasi hiki. Sasa kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Kiukweli mimi mwenyewe sifahamu. Ila nimekuja kwako ili tushirikiane tujue tunamsaidia vipi Chris.
Yaani kwa hili alilofanya chief atajuta. Maanake namfuata huko huko. Yaani chief amenikera sana. Lakini ili si linafanyika mara ya pili.
Sasa hiyo ya pili mimi sijui. Naijua ya kwanza. Na tuanze kwenye hii ya kwanza. Tujue nini tunafanya.
Sawa.
Basi sawa, mimi nitakwambia nini ambacho natakiwa ufanye kwa sasa. Basi mimi acha kwanza niende, lakini nitakuja kukwambia nini ambacho tunatakiwa tufanye kwa sasa.
Sawa.
Basi acha niwahi mbuzi.
Sawa. Sio kwa uchifu. Yaani chifu jinsi anavyoishi na Chris bado tu anafanya vitu vya ajabu, yani chifu sijui atakuwa lini. Kwa kweli. Chifu, nimekuja hapa nahitaji uniambie ukweli kuhusiana na fumanizi la Chris na Mwasiti.
Sasa Amina, mimi mbona nashindwa kukuelewa? Yaani mimi nikajua umekuja tuzungumze vitu vya msingi ambavyo vitajenga mapenzi yetu. Vitu ambavyo tuzungumze, vitu ambavyo tunajua hivi tukivifanya tutaweza kuendelea kimaisha kati yangu mimi na wewe. Sasa unakuja unataka kujua kati ya fumanizi kati ya Chris na Mwasiti na tuhusu nini sisi?
Unanipenda?
Yeah. Ukupenda na kupenda, lakini vitu havihusiani bwana. Zungumza vitu ambavyo vinajenga mahusiano yetu.
Unahitaji kuendelea na mimi? Sasa kama unanipenda na unahitaji kuendelea na mimi, naomba useme ukweli.
Sasa ukweli gani ambao unataka mimi niseme? Ukweli ni kwamba yule mshikaji alikuja mimi akaniomba chumba akafumaniwa. Na mimi mpaka sasa hivi siongelee kwa sababu yeye mwenyewe analazimisha hivyo nizungumze ukweli. Ukweli gani sasa ambao nyinyi mnautaka?
Ah, unajifanya mjuaji. Sasa Sasa endelea kujua hivyo hivyo, afu endelea kujifanya unatunza siri. Sasa si unajifanya unajua kutunza siri. Ni hivi, mimi na kuanzia leo basi. Siwezi kusema ukweli. Baki na hamsini zako, nibaki na hamsini zangu. Kwa hiyo
Hebu mimi nakaa basi chini, kaa chini ngoja tuongee. Unaenda wapi sasa?
nakaa hapa lakini nahitaji jibu kamili. Sema.
Vitu vingine lawama tu hivi. Leo unalaumu tu, lakini mimi sihusiki na chochote kwa sababu huo mchakato wote alifanya mjomba wake. Mjomba wake ndo alikuja akanilagai mimi akanishawishi, ndio maana mimi nikafanya vile. Mjomba wake alafu kwa hiyo nataka mimi nakosa gani hapa?
Mjomba wake alifanyaje?
Sasa chifu, unajua mimi kuna jambo linanichanganya sana. Na ile jambo hili kila nikitafakari kwa kina, msaidizi au mtu wa kunipa kampani hakuna zaidi yako. Kuhusiana na huyo rafiki yako Chris. Mimi Chris simtaki, simpendi na kwa ufupi sitaki ya moyo kwangu.
Makaba, mimi najua unakuja kuongea vitu gani labda vya maana. Sasa mahusiano ya Chris na mkwako wewe anakuhusu nini?
Sikiliza kwa. Wewe hujui. Mimi ndo najua mengi sana. Familia yao na familia yetu toka kipindi hicho. Sitaki tukwambie, lakini kuna matatizo mengi sana. Na ndio maana mimi sitaki yule amuoe mkwangu. Sasa na cha msingi mimi nataka tupange mchongo. Na ndio sababu kubwa nilifanya nikuite hapa. Nataka tupange mchongo sababu yule rafiki yako wa karibu sana. Naamini ukitengeneza mchongo inawezekana.
Ah, mwanangu bwana, kwa hilo swala mimi siko tayari. Hivyo wewe unavyofikiria, alafu mimi nashangaa. Wewe swala la yeye kupendana na binti wako, wewe hilo linakuhusu nini?
Mimi sitaki. Unaona bwana, mimi sitaki na ndio maana mimi nimekuita hapa. Kwa sababu mchongo nilokupa wewe hutaki kuufanya. Kwa nini? Mimi nataka wewe ufanye. Alafu mimi nitakupa mbona zawadi nyingi tu rafiki yangu wewe. Sikiza nikwambie bwana. Wewe fanya hivyo ambavyo mimi nataka. Au vipi bwana? Kwa sababu mimi sitaki mpango leo na nani na Chris. Chris hana issue yote hapa kijijini. Ana issue gani nafikiri? Wewe mpango mimi katoka mjini, kaja hapa, alafu mwanamume amchukue hapa. Alafu kikubwa zaidi usichokijua wewe, familia zao wewe familia yao ile pale wazazi wake na wazazi wangu walikuwa na matatizo makubwa sana kipindi hicho. Alafu kama ni Mwasiti mimi nishampanga. Umeona? Mwasiti mimi nishampanga, kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Kwa kuhakikishia hilo nakupa zawadi.
Yeah.
Kamatia hela hii buku 5 babu hii.
Acha dharau wewe. Alafu usinichukulie. Kwa hivyo una akili kweli. Mimi naibu mahusiano yangu na mshikaji wangu sana kwa sababu shilingi 5,000. 5,000 umeona hela sana bwana.
Ah, sikiliza nikwambie. Hii shilingi 5,000 mimi nakupa, lakini hii hapa kama ni hela tu ya soda. Lakini jioni wewe njoo mimi nakupa mbuzi hata wawili rafiki yangu. Serious kabisa. Nakupa mbuzi kweli wawili. Kweli.
Unanilainisha mwenyewe, unanilainisha.
Sikulainishi babu. Tukamilishe huu mchongo. Mimi sitaki bana Chris ya moyo mkwangu. Yaani serious kabisa mimi nakwambia.
Sasa sikiza yote hela kwenye mbuzi hapo tukubaliane.
Yeah.
Nakuja nachukua mbuzi na wafungia, tunafanya mchakato.
Kwenye afu ushaanza kuzula zula na mbuzi. Huyu mbuzi mwenyewe huyu hapa huyu. Kazaliwa leo tunakaanza kutembea tembea naye mitaani. Vipi bwana?
Pale kwenye banda kuna tobo dogo dogo ambaye kapenya huyo ndio nilikuwa nimemkamata na mrudisha sasa kwenye banda.
Sasa wewe unafikiri kazi yako kuangalia tu hapo, kuangalia mpaka nyumba yao, kwa nini usizibe sasa? Banda wapi?
Unataka
Banda ile kubwa au dogo?
lile dogo lile ambalo
Ah, mimi nitakuja kurekebisha. Hebu nenda huko, peleke mbuzi. Sasa bwana sikiza. Mimi msimamo wangu uko hivi.
Shida sio msimamo, shida mbuzi uliowasema wafike kwanza.
Mbuzi mimi nakupa. Yaani wewe aminia mbuzi nakupa. Yaani sasa mjomba wangu msibora hata leo tena wewe rafiki yangu. Kuliko unakwenda kumuoa mtu ambaye mimi simuelewi.
Nimeshangaa mimi leo inaniuma kweli rafiki yangu.
Hawezi kuolewa. Yaani mjomba wangu amchukue mwanamume hapa kijijini, ampeleke huko mjini. Sasa atakuwa kibenteni tu.
Kwanza ileti maana na jamaa mimi najua afanye kazi yoyote yule ataenda kule atakupana anampa tabu tu mwenzake. Hilo bwana nimekuunga mkono 100%.
Sasa huo mpango tuliopanga ukamilike tena kwa 100%. Mimi zawadi yako iko pale pale kama nilivyokuambia. Tena ukitaka kuamini leo hii jioni njoo chukue mbuzi.
Wewe ukifika kwanza mimi sikuangushi.
Au sio?
Ukifika kwanza. Tena ukitaka unifreshe zaidi, ongeza moja.
Kumbe mjomba wake naye ni mbaya kiasi hiki.
Ndio hivyo, lakini sasa wewe usimwambie mtu wewe ikae siri iwe siri yako tu. Kwa sababu tayari mimi nishachukua mbuzi wake na hela ameshanipa.
Sasa ni hivi. Mguu wako mguu wangu mpaka kwa Arafa. Tukamwambia ukweli wote unaojua wewe.
Ah, hilo swala haliwezekani bwana. Sasa hapo unataka mimi nionekane mbea bwana, unataka mimi nionekane mimi mnywanyo, washikaji watanichukuliaje sasa?
Haiwezekani. Kwa hiyo ni hivi. Kama unanipenda kweli, tunaenda kwa Arafa na Chris tukaeleza ukweli wote unaojua wewe. Umesikia? Na kama haiwezekani, naomba uniambie kabisa niondoke zangu. Na nakuhakikishia kwamba sitakusalimia wewe, Sitokujua kwa hali wala kwa shari.
Na hilo swala haliwezekani bwana. Wewe kama kama kuniacha niache.
Haliwezekani. Haliwezekani. Kwa hiyo
Amina, hebu sikiza basi. Oh, unashindwa kuelewa kwamba mimi nikishafanya hivyo tayari kijiji kizima tuna mimi nuku sio atana mimi sio kweli yani. Sema unashindwa kuelewa. Wewe kama unanipenda napenda, nishakwambia ukweli wewe. Kwa nini kuna haja gani ya kuambia mimi ukweli mpaka watu wengine bwana?
waambie na wenyewe wajue. Unajua Arafa anamchukuaje sasa hivi Chris? Anamchukuliaje, unalijua hilo? Sasa ni hivi, tunaenda. Sio? Tunaenda?
Baadaye.
Yaani na ukifika pale mbele ya Chris na Arafa unaongea ukweli wote unaojua. Yaani sitaki usitesite wala useme uongo uongo. Ulichokiongea hapa naomba ukakiongee huko huko na huko. Sawa?
Nimekuelewa.
Sasa naenda. Hiyo baadaye. Hiyo baadaye hiyo. Zungumza au unataka nionekane mimi muongo, sio? Kama uzungumzi niambie niondoke.
Kwani kuna nini?
Sema umeulizwa.
Mbona sielewi?
Alafu ukweli ni kwamba Chris haishi na Leila na wala hajawahi kuingiliana naye kimwili hata siku moja.
Hajawahi kuingiliana kimwili? Mbona sikuelewi?
Msikilize, anajua kweli.
Iko hivyo na kila kitu mimi nilifanya nilishawishiwa tu na mjomba wako Simbano.
Chief.
Mwanangu Mswahili.
Hamna.
Umeniambia dakika mbili mwanangu umechelewa kinoma yani.
Mshikaji wangu yani ngopo na mishemishe kishenzi yani.
Au sio?
Yaani ningesema kama ningewahi huko basi kuna mambo mengine angekuwa.
Ah, mwanangu, naomba nimekuitia mwanangu kuna issue nataka nikupe na mwanangu. Mwanangu niliagizia pamba fulani mjini mwanangu, lakini mimi unajua mwili wangu. Jamaa kaniletea ndogo zile, nimeona size yako kabisa. Sasa bwana, kwa sababu mshikaji wangu. Basi nikupe tuende nazo mjini huko, ukienda na Arafa hivi mambo yako professional nitumie hata hela.
Sasa sijakuelewa nanipa umeniuzia.
Hizi hapa mimi nakupa tu na hela kunipa sasa hivi mambo sio mazuri wewe. Mbona ukali wewe mzee?
Mwanangu kali kabisa mwanangu.
Aya, sio poa.
Ngoja ni test kabisa hapa hapa.
Ama wewe mwacha mambo ya kijinga bana. Umetoka kwa mikosi yako nataka uvae nguo mpya nzuri. Vua nguo, chukua taulo ile hapa, kajimwagie maji kaoge uje kujaribisha nguo hizo. Zikuenea za kwako, zisipokutosha tu unamtafuta mtu mwingine anamuuzia.
Nitapunguza nilio mshikaji wangu anipaga vitu kwa manyanyaso wewe.
Nguo mzigo wenyewe mwanangu. Hizi nguo hizi kile nataka ufanyaje hizi? Ndio vazi kwamba unasafiri hizi.
Na mwanangu mimi kwa nikienda lazima nikukumbuke kwa sababu
Ya, ni kweli mwanangu. Mimi mwenyewe nakuombea kinoma noma mwanangu.
mwanangu taulo lako lilikuwa kama shuka hivi. Una mwili mkubwa.
Jamani za mwanangu naleta. Misha fresh lakini.
Da, misha kesho.
Maji utakuta chukua kuna dumu hapo.
Hapo nje.
Chota hayo mwanangu, chota kidogo alafu mengine niachie.
Sasa mwanangu wewe unanifundisha hapa hapa mwanangu, si nyumbani kwa mwanangu muda wote nakujali.
Na mzee ananiambia aibu mwanangu, mimi si mwanao unajificha ficha nini wewe?
Mwanangu, lakini mimi rangi yangu na yako tofauti.
Au sio? Eka chini tu mwanangu. Nguo yenyewe chafu na kwenye kitanda.
Sinyanyasa.
Mzee, sabuni utakuta juu pale.
Hapo.
Wewe unachelewa mpaka mtu atoke bafuni bwana. Tupa hapa. Ndio vaa tu hivyo hivyo tutachelewa sasa. Nikishuka. Ngoja. Yes, nifunike.
Chifu mwanangu mwenyewe. Sasa wewe unafanya nini?
Chris bwana, acha utoto bwana, njoo tulale.
Leila, hebu naomba uondoke bwana.
Sasa niondoke wapi mpenzi wangu jamani?
Hapo usiniite hilo jina bwana, mimi mpenzi wako.
Chris bwana, njoo bwana, mbona unakuwa hivyo lakini?
Haya mjomba.
Kwa nini mmefanya yote haya? Nimekosea nini mimi?
Jamani, jamani. Chris anaondoka na inaonekana anaenda mbali sana. Na kwa hali aliyokuwa nayo hayuko sawa kabisa.
Anaenda?
Mimi sijui anakwenda.
Unajinamia nini? Twende.
Sasa mimi naenda kufanya nini?
Unaenda kufanya nini? Wewe ndio bananga. Ah, twende ukamalize kule. Twende.
Sasa usinivute hivi, sinaenda mwenyewe sasa.
Ah, twende.
Naomba unisamehe. Nimejua ukweli wote hauna hatia. Nakupenda.
Sio kama nakosea alikuwa na siku yangu wazazi. Tamaa tu ndogo ndogo ndio zimetufikia. Sawa sana. Alafu naona najitia kwa kufanya. Nahitaji msamaha wako Arafa. Naomba nisamehe.
Samehe.
Naomba mtende tena huko. Kaeni nyumbani tukaishi kwa furaha na amani kama mwanzo. Ili mtimize ndoto zenu za kuondoka pamoja, wewe na Arafa.
Ndio chief, mambo vipi?
Da, bwana fresh ndugu yangu.
Da, nimepita sehemu nyingi sana bwana, chifu anakutafuta, chifu anakutafuta. Vipi babu, kuna issue gani?
Da bwana, hapa mimi sina cha issue yoyote zaidi ya kukwambia tu kwamba wewe umenitia jilasi sana ndugu yangu. Yaani wewe umesababisha mimi nimegombana na rafiki yangu mpendwa kwa sababu yako wewe. Kijiji kizima hichi sasa hivi hakielewani kwa sababu yako wewe. Yaani jinsi ulivyo hivyo ulikuwa unaonekana na busara, una busara ya maana, lakini nimekaa nimefikia nimeona wewe sio hata kidogo. Yaani wewe kwa kweli naweza kuita muuaji.
Unamaanisha nini chifu?
Kilichofanya kizuri kile. Wewe rafiki yangu mpendwa utamtengenezea mchezo umeonekana yeye amefumaniwa kwa sababu mbona haina msingi, unamwangalia mjomba wako asiolewe na mtu wa kijijini. Kwa hiyo umeona watu wa mjini ndio maana sana, si ndio? Alikuwa na shida gani yule mtoto wake?
Lakini sasa hili jambo si tumelipanga mimi na wewe, kwani shida iko wapi?
Ndio nishalipangulua.
Hivi eh?
Nimelipangulua. Mimi nimemuita, nisikize, nimemuita mjomba wako nimemwambia ukweli.
Umepangua vipi sasa?
Nimemwomba msamaha, lakini pia hata Chris nimemuita nimemwambia ukweli, nimemwomba msamaha.
Kwa hiyo chifu, na maana umwambie mjomba wangu, si ndio?
Ndio hivyo.
Sasa wewe rafiki yangu, wewe mwanamume au mwanamke, mshikaji wangu? Haya mambo tumepanga mimi na wewe.
Wewe
Sasa iweje unakwenda kuwashirikisha na watu wengine?
sasa hapo unamtukana.
Inakuwaje? Sio nakutukana na kueleza ukweli.
Nakwambia.
Huo sio wanaume, huo wanaume huko hivyo. Hivyo vitu tumepanga mimi na wewe. Sio nakwenda kuambia watu wengine. Ili weje? Wewe hujui kama unaniweka uchi hapa kijijini mimi?
Sasa sikiliza, mimi sitaki malumbano, sawa?
Ah.
Wewe kujiweka uchi umejiweka mwenyewe kwa sababu wewe ndio una akili na busara, usingefanya mambo kama mtoto.
Lakini sisi tumeshirikiana mimi na wewe. Wewe mwenyewe umekubali lakini.
Sawa. Sawa, nimekubali, lakini sasa hivi nimeamua nikatae na ni mbuzi wako.
Sikiliza chief, usiniambie habari ya mbuzi wangu. Huyu mbuzi mimi namuona mmoja. Mbuzi nimekupa wawili. Sasa leo unaonyesha mbuzi mmoja, mwingine yuko wapi sasa?
Sasa siku zote nafikia mbuzi ataenda kubaki vile vile wawili. Mimi mmoja nimeshakula.
Nini?
Ndio hivyo.
Wewe sikiliza nikwambie chief bwana, wewe sio wewe usitaki kuleta mambo ya kitoto. Kama umekula mbuzi wangu utamtapika. Kama ukiamua kutema mzigo, tema mzigo wote.
Sasa wote
Nigee mbuzi wangu wawili tena sio mbuzi wawili na 5,000 yangu.
umeona sasa wewe unaona?
Na 5,000 nakwambia.
Subiri nikwambie bwana, sasa usinitishe mimi nipo kwangu. Unamzungumzia sana mbuzi wako mmoja na 5,000. Uangalie ubaya gani unanipa mimi kwa rafiki yangu?
Ubaya kitu gani mchongo tumechonga mimi na wewe? Sikiliza nikwambie chief. Chief nitatumbua tumbua tumbo lako hilo.
Hauwezi. Wewe.
Nitakutusua tusua kweli na kueleza kweli.
Hapo hapo kwangu tena angalia sheria inanilinda.
Nigee mbuzi wangu wawili, nigee na 5,000. Kama ukiamua kuniweka uchi wewe, no sweat, haina noma.
Ngoja tulikabidhiana, tumeandikishana kwa mwenyekiti mimi na kuhusu mbuzi.
Chief.
Tumekabidhiana, tumeandikishana kwa mwenyekiti mbuzi wawili.
Chief, chief. Chief, sikiza nikwambie. Mwenzako kenge anajifanyaga mjanja mjanja. Watu wakamtegea maiviza wakamnasa. Sasa wewe nitakuja kuwekea sumu nikuulie mbali kama hujui.
Bwana
Mimi mtu mmoja hatari sana. Nataka siku isiishe.
chukua mbuzi wako nenda bwana.
Leo jioni niletee mbuzi wangu wawili na 5,000. Tena na faini juu kama vipi?
Nakwambia hivi, ukiondoka mpaka jioni mbuzi mimi nachinja ukute.
Wewe lete nini wewe?
Ndio nishakwambia.
Chifu.
Tutaona kama utamkuta na huyo.
Chifu, nataka mbuzi wangu wawili. Angalia, yani mimi ni mtu mwingine tofauti sana.
Bwana huyo unamchukua.
Nishakwambia wewe kama umeamua kunipa msala mimi no sweat, haina noma. Lakini nataka mbuzi wangu wawili na 5,000 yangu.
Haya, ngoja tuone kama wewe utamkuta.
Ndo nakwambia hivyo. Nataka mbuzi wangu wawili.
Tena mpaka sasa mbuzi mmemchinja ndio siku moja tu huyu mpaka jioni mkute atakufurasha, utamkuta ameshaisha huyo.
Utamtema huyo.
Simtemi.
Utamtema.
Namna. Linga, wewe subiri uone kama utamkuta.
Jomba. Jomba. Jomba.
Na
Jomba yupo.
bana katoka.
Katoka kindapi?
Kaelekea njia hii. Lakini anaonekana yuko sawa. Na akachukua na nguo zake na bibi yake.
Sasa atakuwa ameenda wapi na?
Mimi sijajua lakini katoka kaelekea njia hii hapa.
Sasa mbona hajaniaga? Kaelekea je unasema?
Eh.
Mimi jana nimekutafuta kweli. Ulienda?
Jana nilipata kibarua kule juu. Ila sema nilichelewa kurudi.
Mimi jua umeenda kwenye mchepuko bwana.
Chepuko. Alafu sikia. Unajua unanifanya mpaka nakosa kufanya kazi. Yaani kila dakika message si, message si. Mimi siku nyingine nitakuja kuzima hata simu yenyewe.
Sasa zimesiku kwa ajili gani?
Punguzaga mapenzi, punguza mahaba, utakuja kusawa. Punguza punguza ni yawe kidogo kidogo ili hata mimi nipate kufanya kazi.
Jamani saizi.
Safi bwana, kwema.
Safi, hali vipi?
Safi, mbona mbio vipi?
Ah bwana, kawaida tu bwana. Samahani ndugu zangu, eti mbona mjomba wangu Arafa kapita hapa?
Alafu mimi nimemuona. Bwana Arafa nimemuona muda mrefu ila wanaelekea stendi yupo na Chris.
Stendi?
Lakini sikiliza kwanza nikwambie ndugu yangu. Unajua mimi hili jambo nitaka nikwambie muda mrefu sana, lakini nilikuwa nakosa nafasi. Leo nashukuru Mungu nimekutana naye. Nisikilize ndugu yangu. Unajua Arafa wewe ni mjomba wako, si ndio? Lakini hivi vitu unavyomfanyia Arafa kama mtu baki, mimi sidhani kama ingekupa Arafa na kufanyia wewe kama ungependa.
Vitu gani lakini?
Unajua wewe unaweza ukafanya ni siri, lakini kumbuka sio siri.
Kijiji kizima hichi chote wanajua kwamba nini unachomfanyia Arafa. Alafu kitu kingine, mapenzi hayamchagui mtu au mapenzi hayachaguliwi. Kwa nini wewe unapenda kumnyooshea Arafa aende sehemu ambayo hapataki? Kwa nini usimwache tu afanye yeye mapenzi yake anavyohitaji? Mimi sidhani kama wewe ungekuwa unachaguliwa mwanamke kama ungefurahi.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi nimekuuliza ni swali, mmenipa jibu. Wacha mimi niendelee na safari yangu. Au vipi bwana?
Licha sawa Arafa ndio kama Arafa unamtafuta sawa, tunajua wewe unamtafuta mjomba wako, lakini sidhani kama wewe unamtafuta kwa wema.
Sababu namtafuta Arafa.
Yaani sina uhakika kabisa kama wewe unamtafuta kwa wema. Umemwona mwenzio?
Kingine, kile kitendo nilichokifanya mimi na wewe kumkosea Arafa na Chris, mimi nishaomba msamaha. Kwa sababu kitendo nilichokuwa nakifanya kumwangalia Chris alikuwa hanipendi.
Sasa ina maana kwa hili tukio ambalo limetokea, mimi nikimfuata Arafa nikimwomba samahani anaweza kunielewa kweli?
Sikiliza nikwambie. Sawa. Alafu wewe ni mjomba wako. Nenda kamwambie kila kitu. Kisha muombe msamaha wa dhati. Atakuelewa tu. Anza kutubu bado mapema. Sawa. Ili hata kesho kutwa na kesho na leo kijiji kuamini tena. Unajua kijiji kimepoteza imani kabisa juu yako.
Basi sawa, mimi nimeelewa bwana. Ngoja mimi nimwahi mjomba.
Sawa, nakutakia safari njema.
Wapi wenzetu bwana. Twende bwana.
Ndio. Mjomba. Mjomba samahani. Mjomba samahani sana, tena nakuomba samahani sana mjomba. Mjomba, umechukua maamuzi makubwa sana ya kuondoka bila hata kuniaga, lakini kwa nini?
Nimeamua niondoke mjomba, nikuache uendelee na maisha. Una thamani tena kwangu. Wewe si mjomba wangu. Wewe sio kunifanyia hivi mimi mjomba. Unataka kunigombanisha na Chris kukosea mimi. Kwa nini unataka kunyima furaha ya moyo wangu?
Lakini mjomba, hii sawa mjomba, ndio maana mimi nasema kwa yote yaliyotokea naomba nisamehe. Mjomba, hii dunia tunajua ina mambo mengi sana dunia. Vishawishi viko vingi sana, unajua. Sikujua, sikutambua nini ninachokifanya na madhara yake. Mjomba wangu, naomba nisamehe, mimi sitaki kuzungumza sana.
Sihitaji kukusamehe, naomba tu uondoke na sisi tuendelee na safari yetu. Chris, tuondoke.
Huku ndo nyumbani mjomba. Sasa ukiondoka hapa Kiislamu mimi kwa kweli mimi siwezi kuridhika na sifurahi uondoke.
Wewe mjomba sio wa kunifanyia mambo haya yote. Msamaha wako kwangu hauna thamani. Umeniliza sana mjomba, umeniumiza moyo wangu. Wewe kweli mjomba wangu?
Si mjomba wako.
Sio mjomba wangu.
Hii dunia tu mjomba, naomba nisamehe kwa yote yaliyo.
Chris, hem tuondoke.
Arafa, mtu anapoomba msamaha anahitaji msamaha.
Sio kwa huyu.
Sawa, lakini mjomba wako ni binadamu kama sisi. Nadhani mjomba itakuwa ni furaha kuisha kufanya makosa. Na aliomba msamaha kwa sababu msamehe mjomba, kwa sababu tayari ameshafahamu kosa lake na amekiri kosa. Naomba tu msamehe.
Lakini kakukosea sana.
Mjomba, kama alivyosema sisi, mimi ni binadamu, sio mkamilifu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika chini ya jua. Na mimi nina mapungufu yangu na nimeshagundua mapungufu yangu. Kwa hiyo naomba msamaha sana. Nimekutafuta nafika nyumbani tu Ndorobo ananiambia mmeshafanya safari. Nikaona niwakimbilie mjomba, mimi kwa kweli niondoke bila ridhaa yangu mjomba, unaondoka nyumbani. Kwa kweli mjomba, naomba nisamehe. Nisamehe mjomba wangu.
Haya mjomba, sisi tukuache salama. Sisi ndio safari tunaondoka.
Kristo. Mjomba, mimi nawatakia safari njema. Kama Mungu atakapowajalia mtafikia kuoana, kubwa zaidi ni taarifa. Sawa jamani.
Usijali mjomba, kwa sababu hata hiyo ndoa itafanyika huko huko.
Naomba mjomba nisamehe.
Ya, mwisho.
Natakia.